Mimi najua kuna watu walihamishwa pale kiwanjani ili wawache nafasi kiwanja ipanuliwe. Hawa watu bado hawajapelekwa mahali, bado ni masquatter. Tunataka wawe settled mara moja. Kwa hivyo tunapeleka hii maneno kwa Rais Uhuru Kenyatta ili atatue hii shida ya hao watu ambao ni masquatter hapo. Pili, mimi najua hapa eneo hii shida kubwa zaidi imekuwa mambo ya ardhi. Maanake ukiongea juu ya dhuluma ya kihistoria katika taifa letu, kiini chake ni hapa pwani. Hapa ndio wananchi walinyakuliwa shamba yao kwanza katika enzi ya Mwarabu, ikafuata enzi ya Mzungu, kaja enzi ya Mwafrika ambayo inaitwa ukoloni mamboleo. Tunajua haya na tumesema tunataka yale dhuluma yote ya kihistoria yatatuliwe, watu wapate hati sawasawa ya kumiliki shamba. Vile vile wakati huu tunajua kuna wale majambazi ambaye wanaenda mahakamani, wanakwenda napata ile oda ya kibandia, wanakwenda kule wanatoa rupurupu kidogo kwa magistrate na judge, alafu yeye anakuja na order ati hii ni shamba yangu na si yake. Anatoa mwenye shamba pale na nguvu. Hao watu ni wezi, na wale mahakama ambao wanawasaidia vile vile ni wahalifu. Hao watu ambao wanafanya haya, maskani yao ni jela. Maskani yao ni jela. Tunawapatia notisi hao watu, tutawapeleka jela. Eneo lingine hapa Malindi ina ufuo ya bahari. Bahari hapa na bahari hii ni mali. Umeona vile Somalia inapigana na Kenya juu ya mambo ya bahari. Iko hapo uchumi inaitwa uchumi samawati, the blue economy. Hii blue economy Kenya bado haijafuatilia sawa sawa. Mimi mwaka juzi nilienda huko upande ya Namibia. Namibia ni huko Afrika Kusini. Vile vile wako na bahari kama hii yetu. Kule Namibia wanafanya biashara kubwa na bahari. Kwanza wako na kiwanda kubwa pale ambao wanatengeneza barafu. Alafu wako na meli. Meli inajazwa barafu ndani ya meli, inaingia baharini huko. Inakaa kama wiki moja. Sasa hizo meli zinakuja. Siku moja kama meli tatu zimekuja pale, samaki imejaa. Inaleta samaki pale kwa viwanda pale. Na pale wamama maelfu maelfu mama na vijana wameajiriwa pale. Hiyo samaki ikiingia namna hii, inaingia kwa mashini, inapasuliwa, alafu inakuwa packed na inapelekwa kwa barafu. Ingine imeandikwa export to United States of America, ingine inaenda Ulaya, ingine inaenda Australia na kadhalika. Nchi kama hii ambayo inaitwa Namibia inapata utajiri kubwa kutoka kwa bahari yao. Hapa kwetu sio mbali kutoka ukingoni hapa, kama kilomita 200. Tuko pale inaitwa the tuna corridor. Ile samaki ya tuna inatoka visiwa ya Maldives zikielekea kule kisiwa ya Seychelles. Ma thousand, maelfu maelfu ya tani ya samaki inapita hapo. Wachina, Wajapani ndio wanavua hiyo samaki na kupeleka kule kwao. Tunataka kujenga uchumi samawati hapa kwetu. Tunapeleka meli kule, napeleka meli samaki hapa Malindi. Tunajenga viwanda hapa ambayo tajiri vijana wetu na kina mama wetu hapa. Na hiyo samaki itatoka hapa tunauza katika soko ya ng'ambo. Sawa sawa.
Sawa? Tunataka kubadilisha hali ya maisha yetu. Ndio sababu juzi nilitangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Nasema ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, kutoa mzungu hapa. Ukombozi wa pili ilileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ni ukombozi ya uchumi, the economic revolution of Kenya. Na ni ya vijana. Ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Maana yake waanzilishi wa taifa letu walikuwa na maono, walikuwa na ndoto. Walisema ati Kenya ipigane na maadui yake matatu makubwa: ugonjwa, umaskini na ujinga. Ujinga. Sasa katika wimbo wetu wa taifa, stanza ya kwanza inasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, raha na ustawi hatujaona. Tumeona hiyo raha na ustawi? Tumeona hiyo? Tusipobadilisha mtindo, miaka 50 ingine tena tutakuwa bado tuko hapa hapa. Nchi ambazo zilikuwa ni rika ya Kenya kama Korea, kama Malaysia na kadhalika, wamevuka wameenda pande lingine, wamemudu umaskini. Hapa bado tuko na umaskini. Ndio sababu nimesema mpaka tupige about turn, tuangalie hii mambo ya ugonjwa, mambo ya ujinga na mambo ya umaskini, mpaka tuangalie na ana kwa ana. Tumesema tunataka kwanza kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, awe wazazi wana pesa au hawana pesa, apate nafasi sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake. Sawa? Alafu vile vile wengine wapewe fursa ya kufanya specialization. Mwingine anaweza kuwa ICT expert, mwingine anaweza kuwa plumber, mwingine anaweza kuwa electrician, mwingine anaweza kuwa mechanic, mwingine anaweza kuwa seremala na kadhalika. Na wakimaliza mafunzo haya wapate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow? Wangapi wamekataa? Nione kwa mkono. Tunataka vile vile, tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7 ili biashara yao ianze kunawiri sawa sawa. Na shirika ya ushuru vile vile iwache kuwasumbua hao watu wale naitwa micro, medium and small enterprises. Sawa? Hata wale wamama wa chini. Hiyo tutaweza kufanya sisi ili uchumi chini uanze huko chini, tunasema uchumi mashinani. Alafu vile vile tuanze tujenge maviwanda, watu wetu waanze kujenga viwanda, na hata wafadhili kutoka nje tuwapatie fursa ya kuingia hapa kwetu na kujenga maviwanda ambayo itatoa ajira kwa vijana wetu. Alafu vile vile kama Wakenya tujivunie yale bidhaa ambazo zimetengenezwa hapa Kenya. Buy Kenya, build Kenya. Nunua ya Kenya, jenga Kenya. Jivunia kwa Mkenya. Tuwache hii mambo ya kuua viwanda kwetu hapa, alafu tunaleta bidhaa kutoka China hapa.
Hiyo tunachukua ajira tunapeleka China. Tunataka kuimarisha hali ya viwanda katika taifa letu hapa kwetu. Tunaelewana vizuri vijana? Mimi nina hakika inawezekana, si inawezekana? Inawezekana. Juzi nilitangaza ati kwa sababu ya umaskini katika taifa letu, kuna Wakenya wengine ambaye wanaishi mahali ambaye kuna ukame, ambaye kama mvua imekosekana mfugo zinakufa, ng'ombe na kondoo na mbuzi, hata mahindi inachomeka kwa mashamba yao. Sasa umaskini inaingia, watu wanalala njaa, watoto hawana chakula na kadhalika. Tumesema tunataka kuleta mpango ambao unaitwa Social Protection Fund. Hii inafanyika katika nchi ya Brazil, kule Marekani, kule Ulaya, hapa Afrika, kule Namibia na kadhalika. Pale ambaye serikali inasaidia maskini. Kama wewe ulikuwa unafanya kazi na kazi imeharibika, kampuni imeanguka, umefukuzwa kazi, unakwenda unajiandikisha pale. Kwa hivyo mimi nimesema ati kuanzia mwaka ujao kila jamii ambayo kunakuwa hakuna mtu yeyote ambaye anapata mshahara, watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nimeona wapinzani wangu wanasema, oh, hiyo ni porojo, ati hiyo itazidisha gharama ya serikali, ati nini. Hapana, mimi naambia hao ng'oo. Mimi najua pale pesa iko. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, siwezi kueneza porojo. Yale mimi nasema ni ahadi, na ahadi ni nini? Nimesema mimi najua. Mnaona wanapokuja hapa na magunia ya pesa, kila mahali wanakwenda wamebeba magunia ya pesa, unarusha kwa vijana, vijana wanawacha kama wanapigana, wanang'ang'ania hiyo pesa. Ni kama yule mtu ambaye anarushia kuku mahindi, anataka nini? Yeye anataka kula cha kuku, anachukua mahindi, anasema kut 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 kut, anarushia.